Ni muhimu kutambua tumekombolewa kuwa baraka, kuwa baraka na sio kuwa mzigo kwenye dunia tunayoishi. Tulikombolewa na msalaba wa Kristo ili tufanyike baraka na sio kuwa mzigo kwenye dunia tunayoishi. Tulikombolewa na Kristo ili tufanyike baraka. Haleluya. Na hii inakuja kama utakubali kusikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu unapoisikia na kuifuata na kusikia mwongozo wake, ina wepesi wa kutembea kwenye zile baraka Mungu alizokusudia kuziachilia kwenye maisha yako. Na hii peke yake ndiyo itakayokufanya usiwe mzigo kwenye maisha unayoyaishi chini ya jua, kwenye jamii na maisha ya watu unayoishi kwenye dunia hii, na ufanyike baraka kwenye maisha unayoishi. Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16 hadi wa 18. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 16 hadi 18. Ukisoma vizuri utakuta ni mambo Ibrahim anapewa kama baraka, na anamwambia kukubariki nitakubariki, na kuwa atafanikiwa na kufurahia maisha chini ya jua. Na yeye Ibrahim, Biblia inasema ikakuwa mzigo, alifanyika kuwa baraka. Ukisoma hata Mwanzo sura ya 12, Mungu anamwambia ya kuwa wewe utafanyika, nimekubariki ili uwe baraka kwa mataifa. Lakini hii haikuja. Hata hiki kilichosema kwenye sura hii ya 22 ilikuja kwa sababu Ibrahim alikubali mwongozo wa kiungu. Mwongozo gani? Aliambiwa na Mungu kamtoa Isaka kuwa sadaka ya kuteketezwa, na Ibrahim hakusita, akaenda kufanya. Ule mwongozo alipoutii ukamfanya Ibrahim amekuwa kishindo chini ya jua. Hata hivi tunavyozungumza leo tunamtaja Ibrahim. Haleluya. Kukubali kuongozwa na Mungu. Kuna mambo wakati mwingine Mungu anatuongoza tunayapuzia, na mengine yanakuja yanaonekana na gharama kubwa, lakini yamebeba heshima ya kutufanya tukae kwenye kilele chini ya jua, na watu watupigie saruti na waseme hawa ni wana wa Mungu aliye hai, na sio kuwa mzigo na kuonekana kitu cha ovyo, kitu cha kukimbiwa na kuonekana shida kwenye jamii. Mungu alikusudia toka mwanzo kwa njia ya ukombozi kuwa tuishi maisha ya kufanikiwa na sio maisha ya kuwa mzigo kwenye jamii tunayoishi. Na hii baraka haikuishia kwa Ibrahimu, ilikuja ikaambatana na sisi kupitia msalaba wa Kristo kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 hadi wa 14, ya kuwa baraka zote alizoambiwa Ibrahim tunazipata kupitia msalaba wa Kristo. Maana yake ni kwamba kama Ibrahim aliongozwa na akakubali kutembea kwenye njia ya Mungu na akastawi akawa tajiri katika siku zake za kuishi na hakuwa mzigo. Kumbuka Ibrahim, hata wakati njaa imepiga, Ibrahim alikuwa na chakula. Njaa imepiga kali, kulikuwa kuna chakula nyumbani kwake. Maisha yake yalikuwa ni mazuri. Ibrahim alikuwa na walinzi 306, walinzi 306. Soma Biblia yako. Maana yake ni kwamba mtu unapoona analindwa kwenye geti kuna walinzi watatu wanne, inakupa taarifa ana vitu kiasi gani nyumbani kwake. Bwana asifiwe. Hii inatuambia Ibrahim was a blessed man. Alikuwa ni mtu aliyebarikiwa, alikuwa ni mtu anayefanyika baraka kwenye mataifa, sio mzigo. Na hii ndio sehemu yetu, lakini inabebwa na wewe kuwa mtiifu kuifuata sauti ya Mungu, kuwa mtiifu kutafuta mwongozo wa Mungu kwenye hatua mpya ya maisha unataka kuiendea, kwenye jambo unalotaka kufanya, ili Bwana aende na wewe ukakae kwenye kilele cha mataifa. Haleluya. Naona hatua yako ikienda juu sana katika jina la Yesu. Naona ukiongozwa na Bwana katika jina la Yesu. Tumekombolewa kuwa zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Tumekombolewa kuwa zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Hatukukombolewa kushindwa. Hatukukombolewa kuonewa huruma. Maisha tunayoishi ni ya kuonewa huruma sana. Ni maisha ya kushindwa. Watu waliobebwa na msalaba wa Kristo ndio wanaolia sana. Kuna tatizo mahali. Tatizo ni nini? Hawataki kufuata mwongozo wa Mungu. Ili wewe uweze kuyafurahia maisha ya kuwa zaidi ya mshindi, kama Warumi inavyosema sura ya 8 mstari wa 35 hadi wa 38, hasa ile 37, anasema na sisi tu zaidi ya washindi katika Kristo Yesu. Ili hili liweze kuwa halisi kwenye maisha tunayoyaishi, inategemea sana wewe kukanyaga hatua Mungu anazotamani uzikanyage. Ukikanyaga nje hatua ya Mungu, jua ya kuwa Mungu hajaenda na wewe, utashindwa tu njiani. Na ndio maana Musa alikuwa ni mjanja wakati anaambiwa na Mungu, sitaenda na nyinyi, mmenikosea. Akasema hatuondoki hapa baba, hatuendi kokote mpaka tuende na wewe. Alikuwa anajua kuwa zaidi ya mshindi juu ya mataifa inatarajia kutembea na Mungu kwenye hatua zako zote.
Haleluya! Maisha yetu tunayoishi tunatakiwa tuyabadilishe, tukubali kuingia kwenye mfumo wa kukubali kuongozwa na Mungu, na sio kuongozwa na hisia, na sio kuongozwa na shule tulizosoma, na sio kuongozwa na mabosi, na sio kuongozwa na kuiga na kugeza. Kuongozwa na Mungu aliye hai. Na hatua yako ya ushindi, ya kuwa zaidi ya mshindi kwenye kila eneo la maisha itakuwa halisi. Na hicho ndicho ninachokiona kinachokuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema hicho ndicho kinakuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema hicho ndicho kinakuja kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hatua yako mpya ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yetu yamekombolewa, tuwe na hadhi fulani. Hadhi fulani. Tulipewa new status, tulipewa sura mpya na msalaba, lakini haiwi effective, haiwi halisi mpaka ukubali kuongozwa na Mungu. Mpaka ukubali kuongozwa na Mungu. Ndio maana unayasoma kwenye maandiko yametokea, ndio maana unayaona kwa jirani yako anayemtafuta Mungu vizuri yanamtokea, lakini haitokei kwako kwa sababu ni jeuri, hautaki kuongozwa na Mungu. Unahisi unajua namna ya kujiongoza. Utazunguka jangwani, saa inafika uko na miaka 100 au 90 ndio unashtuka ya kuwa ho, nataka mwongozo wa Mungu. Umechelewa sana. Sitamani ufurahie maisha yako ukiwa umefika miaka 100. Natamani uishi maisha marefu, na hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Sitamani nione ukiwa na miaka 100 ndio umefunguka.